Mjomba.
Mzee mwenye nyumba huyu hapo analala.
Ah, kalala mwenyewe hapo. Kashashiba mjomba.
Anko.
Huyu basi akianza kulala. Mjomba.
Wa mjomba.
Ah, mjomba. Mjomba. Mjomba.
Mjomba, tutaiba hata kofia hii tutaondoka. Mjomba. Mjomba. Ah.
Anachoka, anazurura sana mjomba huyu hapa.
Anazura kwa faida lakini.
Anachoka.
Dasi.
Mjomba unalala kweli?
Nilale wapi? Fika hapa. Unajua wakati mnakuja nawasikia.
Ah, wapi? Sio kweli.
Nyie si mmetokea huku, niko nawaona fika, si mmetokea huku nyinyi.
Hamna mjomba, sisi tumetokea huku bwana.
Mjomba bwana. Si huku ndo tumetokea huku.
Huku. Nyinyi si mmetokea huku. Nikasema hapa nizuge huku wakati mnatokea mimi nawaona. Vipi?
Safi. Naona una hawajambo, unalalamika sana kwenye simu mjomba.
Vipi nyumbani hawajambo? Bora.
Mwanangu huji kuniona, mtoto dadangu nimekulea mwenyewe. Nikasema hapana, nimekuja hapo nimeacha gari kaoshi hapo. Nikaona ngoja niende nikamuone mjomba. Nikampigia simu.
Na huku si unajua bondeni pale maji mengi, nikamwambia we gari acha huko utasukuma kule.
Nimempigia simu bwana mdogo.
Bwana Dasi, mimi kama nilivyokuambia, nyumba mimi itaniangukia. Nyumba imekuwa inaufa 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 inaufa, njoo kwenye bati chujio. Mvua kidogo tu tunaogelea. Kama kambale. Tunaogelea kama kambale. Kidogo tu mvua kidogo tu. Sasa mimi nikasema hapa cha msingi huyu muuni. Huyu muuni anachojua yeye tu kuingia, kutoka, masigara, mapombe tena ikifika Jumamosi, Jumapili.
Kutoka.
Ana msaada wote, yupo tu muuni huyo. Kazi umwambie misigara, masigara bwege ndo mambo yake. Nikasema hapa mtoto wa dada. Na kwa sababu mwanangu mwenyewe nimemsomesha mimi, ngoja tuone. Tukapishana pishana we, lakini ya Mungu mimi. Leo umefika. Baba fanya inavyowezekana ufadhili. Na mimi nikasema hapa at least hata tukipata 150,000, 200,000, swala lile limeisha. Kwa sababu ni mabati yanavuja na ufa. Anaogopa nyumba isije kaanguka.
Sema umesikia blaza? Anachosema mjomba hapo ni kweli, maana bati anavuja vuja na ule ufa. Imefika tu hadi mtu ukichungulia hivi unaona bwana.
Anaona. Sawa sawa,
Sasa kuna yule mwanao ule uliosoma naye yule.
Faridi.
Yule umesoma si fundi ujenzi sasa hivi yule fundi fundi yule ukiongea naye tu wewe akupingi yule.
Faridi fundi fundi.
Au umesikia?
Ukiongea naye akupingi.
Huyu wewe ima, sawa, fanya hivi. Wewe nije mimi 150,000. Sawa, ushaleta 150,000. Mimi nitajua fundi wa bati nampata wapi. Ni kuziba pale nampata kwa sababu mimi sitakuwa nasimamia.
Ah, sema Faridi ndo anapiga vizuri sasa. Umeona alivyomtengenezea yule nani yule mwanao Ashapii nyumba ya kule juu. Si ndo yeye? Ah.
Hata kwangu pale pia kuna baadhi ya vitu na kazi nampa na yeye anazifanya vizuri.
Pale kwako pale.
Yuko vizuri sana.
Anarekebisha tu mjomba hapo, anarekebisha safi na hao wanajuana tena hapo hata hiyo 150,000 haifiki. Ufa tu, kwani unajenga nyumba nzima?
Kweli kabisa.
Oh.
Ni ufa na mabati. Mabati yapo store.
To kwako.
Hapo pale.
Basi wewe ongea na Faridi hapo. Swala limeisha hilo. Hilo limeisha.
Kwa mjomba tatizo ni hilo tu.
Matatizo yapo, ila hilo la kujenga si ndio umesema anakuja Faridi. Faridi ndo anajenga. Haya, Faridi ajenge. Ila mpasemaje? Hata nani huku kuna kile chumba cha huku kile chuko na kawewe kile. Ehe, kile plaster imeisha pale na nimejaribu, kuna kijana wangu nimeongea naye hivi ameniambia plaster tu pale atanifanyia 45,000. Kwa sababu mfuko wa simenti upo mmoja. Kasema 45,000 pale atanifanyia.
Ah, sasa na mambo ya plasta si Faridi wewe huyo. Umeona mambo yanavyokuwa rahisi hapo.
Kweli. Faridi anamaliza.
Faridi ananyoosha hapo. Yaani Faridi huyo ananyoosha mjomba. Na uzuri wote mwanao yule.
Kabisa. Nimesoma naye yule jamaa na tulikuwa
Yaani wewe unamkabidhi tu hiyo nyumba. Tap. Mwenye anakurekebisha.
maliza.
Kama kwako kwani alichukua hata mwezi pale.
Hajachukua muda.
Pameisha. Faridi hapo, Faridi wewe ongea naye.
Kwa mjomba hapo matatizo ni kuhusu swala la nyumba na chumba kile.
We Dasi, wewe ulipotoka kwako ulisema unaenda kwa mjomba kufanya
Kuja kusikiliza matatizo yako.
ambako utatuzi ushautoa kwa Faridi.
Yaani kutokana na matatizo ambayo umenielezea ni mimi hapa naweza nikayasolve, ambao yani na kampani yangu ambao nikiongea nao nalimaliza tu hilo swala.
Wewe unakijua kile kiti changu mimi ninachokaga hivi cha kulesa? Kile.
Ah.
Sio mpaka sasa hivi mimi nalala hapa. Kile sikimevunjika kile mimi na wiki nzima.
Kile kilivunjika alianguka nacho. Sasa kile mchawi misumari. Misumari tu hapo unachukua misumari kadhaa nagongelea.
Wewe misumari gani wewe? Wewe kile kiti kina muda gani? Sikina wiki nzima wewe misumari wewe unaweza kutengeneza misumari? Je, mbona mkorofi wewe? Na wewe anafanya nini hapa? Ah! Kwa hivyo mazungumzo ya watoto wamekaa wanazungumza wewe misumari wewe kama misumari ungegongelea basi muda mrefu. Mbona umeacha? Si ungekuwa umetengeneza siku zote kimekaa pale. Kama mambo ya kishenzi tu hapa.
Hapo misumari tu blaza. Mimi misumari nagongelea.
Misumari. Kwa hiyo pale tukichukua misumari tatizo ni misumari shilingi ngapi?
Pale fresh yani kiti chake ya buku buku tu hapo unapata misumari, kiti kinaisha. Kiti kinaisha kile.
Kwa hiyo swala hilo limeisha.
Wewe dasi ni naomba 5,000.
5,000 ya nini tena sasa mjomba?
Kwa misili. Misili.
Ah, hujaona blaza kaleta unga, kaleta mchele, mafuta, nini vitu vyote nimeweka ndani hapo. Blaza kaja kajipanga.
Wewe miaka mitatu minne unakuwa mwanga. Wewe nakuona. Wewe miaka mitatu minne unakuwa mwanga.
Mjomba vipi?
Mbwa wewe.